Mambo vipi, mpo poa? Mnaendeleaje? Habari za Jumatatu, mpo poa? Mimi huwa nafuga kuku wa aina nne. Kuku ambao nimewahi kufuga kabisa, yani nina uzoefu nao ni wa aina nne. Nimefuga kroiler, nitakuonyesha hapa kroiler. Nimefuga Sasso, pia nitakuonyesha hapa leo kwenye video hii. Lakini nimefuga wa kienyeji na broiler. Hawa kuku wa aina nne hawa mimi ndo nafuga, lakini layers sijawahi fuga. Nafikiria mbele labda nitafuga huko siku za mbele, sina uhakika, lakini najua pengine nitafuga kwa sababu mimi ni mfugaji, nitafuga tu baadaye. Lakini wale wa Malawi pia sijafuga. Kuku aina nyingi sijafuga. Kuna kuku wale ambao wana socks wale. Kuku wana socks, mmoja anauzwa 700,000, mmoja anauzwa 500,000. Wale pia sijafuga kwa sababu they are very expensive, na hata ukiwafuga nani atanunua kuku kama wale wananunua labda watu yani hata sijui wateja wake aisee, maana wale kuku sijui ni wa mapambo sijui na nini, kuku ajabu ajabu sana, sijaifuga. Lakini hawa kuku wetu hawa mitaani hawa wote nimefuga. So nitakuonyesha hapa Sasso na Kroiler ambao nimefuga mimi mwenyewe, ambao nina uzoefu nao, nimewalea toka vifaranga mpaka wanakuwa mpaka nawaingiza sokoni. Ukiwaona utajua hawa ni Sasso, utajua hawa ni Kroiler. Sasa twende tukaangalie, alafu wewe utaniambia wepi ni Sasso, wepi ni Kroiler. Sawa? Nawapenda sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Na nikipata nafasi nzuri nitawaingiza tena Sasso na Kroiler. Nitawaingiza tena nikipata nafasi nzuri, naitafuta bado sijaipata. Sasa twende tukawaone Sasso, tukawaone na Kroiler. Utawaona tu wanatofautiana. Kroiler ni wanapanuka hivi, alafu warefu. Lakini Sasso wenyewe wanajazia hivi moja kwa moja, wanakuwa wanaenda juu. Kwa hiyo utaona hapa tofauti yake. Na kwa Kroiler mara nyingi kanga kanga huwa kutikuti, lakini kwenye Sasso wale kuku aina ya kanga kanga wenye manyoya ya kanga kanga wale unawakuta wengi kwa sasa. Kwa hiyo utawatambua kwa kuangalia hivyo. Sasa twende tukawaangalia, alafu wewe utacomment hapo chini unawaonaje. Sawa eh? Ciao.